Hapa ni nje ya uwanja wa Benjamin Mkapa na tuko hapa kwa ajili ya kushuhudia mchezo wa ligi kuu ya NBC ambapo wanakutana Simba Sports Club dhidi ya Azam FC. Inafahamika kwa Mzizima Dabi, na kama ambavyo unajua mara zote Mpenja TV inapofika swala la mpira, swala la michezo, basi sisi ndio wa kwanza kufika hapa na tuko tayari kuhakikisha kwamba tunakuletea mfululizo wa mechi hii kabla na baada ya mchezo. Mimi naitwa Latifa Anafi, nyuma ya kamera hapo ni Wilvin Trend. Mpenja TV tunazungumza michezo na tunapewa nguvu kubwa kwa udhamini wa Pax Transportation Service, unaweza kuwaita PTS. Hawa bwana rafiki hapa ama shabiki wa Simba, nataka nikupe sifa za Pax Transportation Service.
Ndio.
Hawa ni wataalamu wa kuuza wa kusafirisha mizigo. Yaani kama wewe hivi sasa si una mzigo alafu unataka ufike pengine mkoa gani?
Ndio. Arusha.
Arusha.
Ndio.
Huelewi unafikaje. Pengine unaweza ukampa mtu labda akauchoropoa, umempa labda ndizi mbili nafika ndizi moja. Unampa labda 10,000 nafika 5,000. Unampa labda mayai mawili anafika yai moja. Pax hawana hiyo longolongo. Yaani ukimpa simu iPhone 16 inafika iPhone 16, haijachubuka, haijafanya chochote. Kwa hiyo kama unataka kusafirisha mzigo wako nchi hii yote, mikoa yote, fika ofisini kwao. Ofisi zinapatikana pale Kariakoo, mtaa wa Mhonda. Wanapatikana pia Mwenge, karibu kabisa na kituo cha mabasi pale. Fika hapo kwa ajili ya kupata huduma hiyo na ofisi nyingine ambazo ziko pale Kariakoo. Umeelewa sasa eh?
Nimeshaelewa na niwape maua yao kwa sababu kama wanasafirisha mizigo jinsi ulivyofunga paseli yako inafika vile vile, manake wana huduma nzuri, na niwape maua yao.
Hivyo hivyo kabisa.
Kama watu wameshawahi kusafirisha mizigo na inafika salama, maanake lazima wasifie watu. Lakini kama kuna kuwa na longolongo, mara unatuma simu, chaji haifiki, simu imefika, basi inakuwa ni mtihani. Lakini kama wanasafirisha vizuri, basi mimi niwape maua yao, na mimi nasema nitakuwa ni moja ya huduma ambayo nikitaka kusafirisha mizigo
Pax, waite Pax Transportation.
Pas sasa huko
Pax. Pax Transportation au PTS.
PTS hapo sawa.
Yeah. Na kama una mzigo wako pia mimi nitakupa namba zao alafu utasafiri.
Haina shida kwa sababu ndo tunasafirisha mizigo kwenda Arusha, Singida. Unajua mizigo kusafirisha, watu wakielewa mizigo, mtu anaelewa labda usafirishe container, usafirishe sui nini.
Kontena nzima.
Kuna vitu vidogo vidogo. Mimi naweza nikatuma bwana hata simu. Simu hii hata kama ikiswaswa tu cha shilingi 15,000 20 namtumia mtu.
Ni mzigo.
Ni mzigo. Kikubwa unachotakiwa ufike salama. Unafikaje? Ndo kama hiyo wanasema PTS wanaweza kufikisha mizigo yako salama.
PTS.
Kwa hiyo niwape maua yao.
Kabisa. Sawa. Bana mwana Simba, umefika mapema kweli kweli hapa uwanjani. Nikupe maua, umependeza, umemetisha, nyekundu, nyekundu, nyeupe, yani wewe mnyama kweli kweli.
Mashallah, mashallah. Ni mimi ni mnyama kabisa, na show kama hizi hawa zinatuhusu watu kama sisi. Wewe unaona kabisa, kwanza ukiangalia ukipita unajua wewe ni mwana Simba kindakindaki. Sisi tunaipenda Simba na tunapenda mchezo pia. Sio kupenda Simba tu. Inatakiwa ujue upende na mpira. Maana ukipenda na mpira wako unajumuisha na timu zote ambazo zinashiriki ligi kuu ya NBC.
ABC.
Yes.
Na kwa namna ambavyo umefika leo, matumaini yako ya kwenda kupata ushindi yako kwa asilimia ngapi? Kwa sababu Azam pia sio kipolepole.
Ni kweli kabisa, mimi nasema kila mechi ambayo tunaenda kukutana naye Simba, huwa benchi la ufundi linakuja kivingine. Huwa inaangalia mechi husika. Kwa kila timu sisi huwa hatuidharau. Azam tunaiheshimu. Ila tunajua kwamba namna gani tunaenda kupata ushindi. Kwa hiyo ushindi lazima tuupate. Pointi tatu ni muhimu kwa Simba Sport Club hapa uwanja wa Benjamin Mkapa na Azam. Kwa hiyo sisi tunajua tunawaheshimu na ni mechi huwa ambayo inakuwa na siku zote wewe angalia mipira ya Simba. Ni mpira ambao unapata upinzani. Sio kuna mipira ambayo unaangalia kabisa unaona huko upande mmoja. Wewe kama jana ulikuwa unaangalia ule ni mpira ule. Au wale unawajua mashujaa ambao walicheza na Simba. Wewe ukiangalia mpira wa jana na Simba walivyocheza na mashujaa.
Yaani kwamba wana tofauti?
Wewe uone?
Mimi sijaona.
Hujaona? Hujaangalia mpira? Acha kunishingua bana. Yaani unaona kabisa mpira unachezwa upande mmoja. Sio wale mashujaa ambao walikuwa wanacheza na Simba kabisa, unaona mpaka dakika ya 90 mtu ndo anapata goli. Mpira unapigwa. Jana yani unaona kabisa wale wachezaji wenyewe akipigwa chenga anacheka.
Kwa hiyo hapa leo ndo tunakwenda kushuhudia mbunge lenyewe.
Hapa sasa leo ndo mnaenda kushuhudia mpira. Azam na Simba huwa zinacheza mpira mzuri sana. Wewe hata raundi ya kwanza tulivyocheza Zanzibar.
Sio wale wanaosema kwamba Azam na Simba ni Beka na Bakari eti.
Hayo ni maneno tu, kwa sababu kila siku zote tunasema maoni ya mtu lazima yaheshimiwe. Hiyo ni kutaniana pia. Lakini wakati mwingine kuna vitu ambavyo unaweza ukaashiria ukasema hawa kama Beka si na Bakari unavyosema wewe, si ndio?
Lakini angalia, je, wanavyocheza mpira kweli ni Beka na Bakari? Kama ukiangalia wenzetu wale wa Singida na wale wenzio nyuma mwiko waliocheza pale KMC, utaona kuna upinzani pale? Hakuna upinzani. Lakini Simba inaonyesha upinzani hata kama kuna Beka na Bakari, lakini unaona mpira unachezwa, watu wanatafuta matokeo vipi, sio kama vile wanacheza nyuma mwiko.
Na leo nyota wapi ambao unajivunia watakwenda kuonyesha mchezo mzuri kwa upande wa Simba?
Mimi kwa upande wa Simba mimi niseme mchezaji yoyote ambaye ataanza kikosi cha kwanza huwa wanakuja kivingine kabisa, kwa sababu anayetoka na aliyoko benchi wote ni wazuri. Kwa hiyo mimi najua mwalimu atakuja na mbinu gani ili kuweza kucheza vizuri, ambao kucheza na Azam vizuri ili tuweze kupata matokeo. Japo najua kama kikosi kinaweza kubadilika, inaweza kubadilika wachezaji wawili au watatu, au usibadilike kikosi chetu ikawa ni kile kile ambacho cha kila siku tunaanza nacho.
Na ukibadilika wote nani na nani wasikosekana?
Wakibadilika wote manake pale mbele ya Ateba lazima awepo na Yusuf Kagoma pamoja na Ngoma. Hizo ni namba ambazo ngumu sana kubadilika kwa Simba, labda wawe na majeruhi.
Lakini si unajua kule upande wa pili yuko Zanzibar Finest. Wanamuita hivyo.
Wanamtegemea mmoja, lakini kumbuka anapocheza na Simba huwa vitu vile sio vinakosekana, sio kwa nini anatuangusha. Sisi tunataka tuonyeshe pale tunapocheza na Simba Feisal, lakini unakuja kushangaa hakuna hata kupiga shuti, sio kwa nini ndugu yangu yule.
Kumbe hilo pia linawakwaza. Yaani mnataka Fei akicheza na Simba
Sisi yani kwanza atufunge, piga goli kama hapa na Mbagala.
ili mji uchangamke.
Ili mji uchangamke na yeye aweze kuzungumzwa. Ili angalau msimu unaokuja
Ile ya kuwafunga wananchi, ile kuwafunga funga magoli ile, na nyinyi pia mnaitaka.
tunaitaka, kwa sababu ili uchangamshe dabi yote, unajua Mzizima dabi inabidi uichangamshe. Sasa Feisal wasipofunga, hata kama Azam akipata matokeo yani hamna kabisa hata kelele, lakini akifunga Feisal safi kabisa. Na mimi huyo siku zote huwa namtakia mtakio mema, hata kama anacheza na Simba. Mimi nataka afanye vizuri Feisal, sababu najua msimu ujao kama kawaida yuko kwenye nyekundu kama kawaida.
Kumbe.
Ala. Yaani ndio msimu ujao kama kawaida kuna namba 10 naitisha Tanzania kama ile.
Na kwa namna pia ambavyo msimamo wa ligi ulivyo, hawapi pressure licha ya kuwa mna kiporo.
Sisi tunatengeneza timu. Pressure utaipata wapi? Yaani unatengeneza timu ili msimu ujao uwe kwenye mashindano mazuri. Yaani uweze kugombania ubingwa. Sasa utakuwa na pressure ya nini mtu ambaye anatengeneza timu? Huwezi kuwa na pressure. Na ndio maana sisi siku zote mashabiki wa Simba hatuna pressure kabisa. Kwa sababu tunatengeneza timu ya msimu ujao. Wachezaji wengi ukiangalia walikuwa ni wapya. Kwa maana tunatengeneza timu ili tupate timu nzuri ya msimu ujao. Sasa naitwa Musa Mjengi, natokea Magomeni Kagera.
Sawa, na ulisema unaitwa nani? Umetisha Musa Mjengi, mimi nikutakia kila la heri, tukutane baadaye.
Pamoja sana bwana. Baadaye baada ya mpira na mimi nawashukuru sana Mpenja TV bwana. Huyu jamaa acha tu. Mimi nawapa maua yenu.
Asante.
Asante sana.